Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea recipe simple jinsi ya kupika donut twist nzuri na laini, very crunchy. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe na kulike na kuangalia video zangu za nyuma. Mahitaji yako utatakiwa uwe na unga kikombe 1.5, na nimeweka hamila kijiko kimoja cha chakula na maziwa ya unga kijiko kimoja cha chakula na vijiko 3 vya sukari. Ukipenda kuweka yai ni sawa, lakini mimi sipendelei, na kama utaweka iliki ama mdarasini pia ni sawa. Na nitaweka mafuta kijiko kimoja na nitachanganya na mkono. Hii inasaidia sana mandazi yako ama kitu chochote kuto kunyonya mafuta. Utachanganya vizuri mpaka ichanganyike, na baada ya kuchanganyika utachukua maji ya uvuguvugu. Sijaweka vipimo kwa sababu nilitumia kikombe kimoja na hakikuisha. Utaendelea kukanda mpaka unga wako uweze kushikana na maji, na ukishikana kama hivyo utaweka mafuta kidogo na utaacha kwa nusu saa hadi saa mpaka unga wako uweze kuumuka kama hivyo. Utatoa hewa na utaweka chini na utaanza kukata madonge madogo madogo. Kama hivyo nimepata madonge 6. Nitaanza kutengeneza mdonge mviringo kama wa chapati, na kama utataka donut twisted zako ziwe ndogo basi utapunguza madonge. Na baada ya kumaliza kama hivyo nitaanza kuchukua moja moja, na hapa ili uwe makini, naomba utumie mafuta, itakupa matokeo mazuri kuliko unga. Utaanza kusukuma kama hivyo kati, na baada ya kupata kati utaanza kuplace moja chini moja juu, yani unazungusha hivyo. Hii itakusaidia kusokota vizuri. Baada ya kupata urefu unaoutaka utakunja kama hivyo na utasokota kidogo hapo mwanzo, na utaanza kusokota ama kutwist donut zako kama hivyo mnavyoona. Na baada ya hapo utahakikisha umefunga mwisho vizuri na utasukuma ili upate kupata donut ambayo sio ndefu sana, na utaendelea hivyo mpaka umalize donut zako. Twisted donut ni nzuri kwa macho na zinapendeza sana na ni watoto hupenda kufurahia. Kwa hiyo kama hivyo, hiyo ni njia ingine, utasokota kama hivyo na utaanza kusokota ama kutwist donut zako. Kwa hiyo niliona ni share na nyie pishi hili, na naendelea kusisitiza like video na ucomment, kisha uangalie video nyingine na pia usubscribe. Utaacha kama hivyo ziumuke na utaweka mafuta yako, na yakianza kupata moto kidogo utaanza kuweka donuts zako kwenye mafuta ambayo sio ya moto, kwa sababu umetwist ama umesokota, zinatakiwa ziive taratibu sana. Basi utazisubiria na mpaka zipige rangi, na zikianza kuchemka kama hivyo utasubiri tena ziweze kupiga rangi. Basi baada ya hapo utageuza donuts zako, na usipofunga vizuri itafunguka kama hiyo moja unaoiona. Kwa hiyo hakikisha umefunga vizuri mwisho. Na kisha donut zako ukishaona zimekuiva utaanza kuzitoa kama unavyoona zimependeza na zimeiva vizuri. Utafanya process hiyo mpaka zote ziive na utaacha zipoe. Na kama mnavyoona donut zangu zimepoa, laini sana na very crunchy, na ni yani zinapendeza. Nitaweka kwenye chombo, na donut hizi unaweza kuziweka chocolate na pia unaweza kuweka kwenye icing sugar, lakini nitarushia sukari tu kidogo kwa ajili ya urembo, ama unaweza kula hivyo hivyo ni sawa. Leo ndo lilikuwa pishi letu, na nitakata ndani tuangalie. Kama mnavyoona ni laini na hazijanyonya mafuta na zimechambuka. Basi niwaage na kusema bye bye.